Asante sana hii ikiwa LavishHat TV kwa mara nyingine tena mwaka 2021 tumekuja kutembea katika maeneo ya leisure ambayo ni kaunti ya Mombasa, mtaa unaoitwa Basket Court. Kikweli kama unavyoweza kuona nyuma yangu hapa kuna mjengo ambao saizi takriban wiki mbili mjengo huu uliweza kushika moto na mali ya thamani isiyoweza kujulikana iliweza kuteketea, na kama unavyoona kuna wahisani chungu nzima ambao wameweza kujitokeza kuweza kuja kuwapatia faraja na pia kuwapatia pole wale ambao mkasa huu uliweza kuwafika.
Kweli niliathirika, kila kitu kilichomeka, maanake ilikuwa ni usiku tumelala, saa 6 za usiku mimi sioni, niko sina uwezo wa kuona, mimi ni kipofu. Sasa niko na mtoto, ilibidi hiyo saa 6 niamke kwa haraka nimwamshe mtoto kwa usingizi, nikamvuta nje. Sasa nilikuwa nimefunga leso, kila mmoja amefunga leso, wanaume wametoka na vifua wazi, tukatoka nje. Sasa si tulitoa kila kitu kilichomeka kwa ufupi.
Mimi ni mmoja wa waathiriwa. Wakati huo mimi hata nilikuwa katika hiyo nyumba, mtoto wangu wa mwisho ndo mchanga kwa wote. Ilitokea tu hivyo, na imekuwa ndo sorry, tulipoteza kila kitu, lakini nashukuru Mungu maisha hii alituachia sisi wote, majirani wote tuko salama, lakini mali zetu zote zilienda.
Kwa majina naitwa Job Situma, na tuliposikia huu mkasa nikaweza kuwasiliana na kuna mama anaitwa Hamisa Zaja ambaye huenda katika siku za usoni akaja akaomba uongozi katika Mombasa hii. So alikuwa amekuja, tulimuuliza kama anaweza saidia katika janga ambalo lililopata wenzetu hapa. Umeona walichomekewa, vitu zao zimechomeka kila kitu. So akaniambia kile chochote atapata ataweza kututuma mimi na timu yake ili tuweze kumwakilisha kuletea wale ambao waliathirika. Ingawaje hakitakuwa kinatosheleza, lakini kile kidogo ambacho kitapatikana tunashukuru Mungu kwa ile ambayo watu wetu watakuwa wamepata. Kulingana na ile ripoti nimepata kuwa ni nyumba 14 ambazo ziliathirika, na wale household ama wale wanaishi pale ndani ni takriban watu 38 ambao wameathirika. Nyumba ni 14 lakini wale watu specific wameathirika ni 38. Na ilitokea 31st ikienda New Year celebration. Nasikia ile katika ile harakati ya ule kuna wale watoto wanajaribu kuzungusha ile waya mesh ile, kwa bahati mbaya ikashika nyumba na story ikapatikana sasa ni nyumba yote imeweza kuchomeka.
Mimi naitwa Kasim Bakari. Ni mwakilishi kutoka shirika la Hamisa Zaja Community Services. Tulipata habari kulingana na mkasa wa kusikitisha uliofanyika hapa, na leo tukafanya bidii tulete msaada kidogo. Tuko na unga wa sima, unga wa ngano pamoja na maharagwe na vyakula vingine. Pia tunajitahidi tupate bed sheets kwa sababu tunajua kama mkasa wa nyumba umefanyika, basi si chakula peke yake ambacho kitahitajika, pia mambo mengine ya maisha kama vile bed sheets, kama vitabu vya watoto, manake Januari saizi watoto wanarudi shule. Kwa hiyo tuko hapa leo si kwa mambo mengi bali kusaidia, na pia tutakapopata uwezo zaidi tutarudi, tutazidi kusaidia. Mimi nafikiri wito, tusilaumu sana watoto. Wito ni kwa jamii, kwa sababu wazungu wasema it takes a whole village to raise a child. Kwa hiyo wakati wa sherehe tuwe waangalifu na watoto wetu, tuwe waangalifu na jamii zetu, na tutakapoona jambo ambalo laweza kuzua mkasa, tuwe haraka kuambia watoto wa sherehe hizi tufanye, sherehe hizi tusifanye. Kwa hiyo it takes a lot. Si jambo la kusema itakuwa tuko na timetable ama sheria za kwamba tusifanye hivi ama tufanye hivi, lakini tuwe waangalifu katika jamii yetu, hata kama mtoto si wako, utakapoona jambo linaloleta hatari, ingilia na usuluhishe mapema. Mimi wito wangu kwa serikali ni kwamba government services ziendelee kuwa devolved kwa trenches. Kazi za chifu zisiwe kupelekewa ripoti peke yake, bali machifu pia wanafaa kuwa empowered na some emergency capabilities. Mikasa kama hii ikitokezea, wao wanaweza kusaidia. Lakini pale serikali walipopungukiwa, sisi pale tunapoweza kusaidia tutakuwa tunakuja tunasaidia, kwa sababu sio kulalamika peke yake, bali pia kuweka mkono wako pale unapoweza.
Ni kwamba nataka kuuliza tu Mheshimiwa Kitula ako wapi? Mohamed Ali ako wapi? Kaunti ya Mombasa na yani kwa ujumla tu Mombasa County yote iko wapi? Maanake hino ni mkasa mmoja peke yake, nafikiri ulitokea Kenya nzima, nyumba iliyochomeka nafikiri ni hii peke yake, na ilipelekwa kwa media kidogo tu ndio, lakini kama waliona, and it was the only Fire tragedy ambayo ilitokea kwa ino nchi. Wamechukua hatua gani mpaka kufikia sasa ino? Ino tunaenda wiki ya tatu. Kilio chetu itusaidie, kuna watoto wako shuleni, kuna watu wagonjwa pia wana maradhi tofauti ambao wanataka usaidizi. So mtuangalie, manake 2022 it's around the corner, na kama mlikuja tukawapatia kura, mnataka tena mje mpate tena kwa wakati mwingine, mfanye majukumu yenu yale yanayostahili, sio.
Na wakati hii kisanga ifanyike, hatujaona mwanasiasa yoyote hapa, hata kansila hajakanyaga hapa. Mtu ambaye tumeona ni mama kutoka town, anaitwa Mama Beauty. Yeye ndiye amesimama na sisi, yeye ndiye alikuwa anatuletea chakula, ametuletea mavazi. Kwa hivyo tunashukuru Mama Beauty sana. Hakuna mwanasiasa yoyote amefika hapa. Hata Mohamed Ali, Mohamed Jicho Pevu ni mtu wangu ambaye nilimpigia kura, sijawahi kumwona hapa. Hata nani Saido alibaki, lakini akisimama tena najua tutampeleka, hatujamuona hapa. Sasa hatujui serikali anataka nani atusaidie.
Mimi naona tukingoja uongozi wa kesho tutapoteza, manake safari ya kesho pangwa leo. Kwa hiyo wito ni kwamba tujitolee, tujitolee kuchanga, tujitolee kushughulika. Mahali kama hapa si lazima uchange, lakini naona kuna caretaker hapa, kuna kina job. Hata kama huna, tafuta mwenzako ambao ajua mwingine alichonacho, na tutakapoweka mikono hivyo pamoja, tutazidi kupata uwezo na usaidizi zaidi. Kwa hiyo vijana tuzidi kujitolea, vijana tuzidi kuchukulia shida ya mwenzetu kama shida yetu wenyewe, na tutasonga mbele.
Hii ni LavishHat TV. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare. Kama kawaida yako tunakwambia hapa ndio pale ambapo mastori tunaweza kukuletea pindi yanapoweza kutokezea. Kwa hivyo LavishHat TV ni uhondo unaokuhusu. Letu kubwa ni kuweza kuangazia na kuamini kwamba wahusika wanaoweza kulipata jambo hili kupitia LavishHat TV wataweza kulifanyia kazi swala hili na pia kuweza kuleta marekebisho ama kuweza kuwasaidia viongozi hawa haswa haswa kujua, je, mkasa umetokezea, mali ya thamani imeweza kupotea, nini ifanyike? Kwa hivyo kazi ni kwako. Bado unaweza kupita katika eneo hizi ya maeneo haya ukaweza kuwaletea pole zako wewe kama ni muhisani, na video hii ama habari hizi zimeweza kukugusa kwa namna moja au nyingine, feel free kuweza kutembelea maeneo haya uweze kuwapatia pole katika hili, na tuamini kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kutoka kwangu mimi kama Hamad Tenguri, LavishHat CEO, nikwambie asante. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia katika chaneli hii. Hii ni channel ambayo iko hapa kuweza kukuhabarisha, kukupatia maujanja, kukupatia mastori, updates tofauti tofauti ili uwe updated na usiweze kupitwa. Kwa hivyo letu kubwa ni kuinspire, kukumotivate, kukumentor na pia kukupatia habari, kukuburudisha. Haya yote ukiwa na LavishHat TV